Ikiwemo ucheleweshaji wa kesi, ukosefu wa maadili kwa baadhi ya watumishi bado yangalipo. Mathalani, magereza yetu hivi sasa yanahudumia watu wapatao 32,208 ambapo wafungwa ni 13,455, mahabusu ni 17,632. Hii inadhihirisha kuwa tatizo la ucheleweshaji kesi bado lipo, na hili Mheshimiwa Jaji Mkuu amelisema, na hili linawahusu zaidi wapelelezaji. Mwakilishi wa IGP yuko hapa na vyombo vingine vya TAKUKURU viko hapa, viharakishe swala la upelelezaji, linawanyima haki watu. Kama wafungwa ni 13 mpaka leo na 400 na kitu, lakini wa mahabusu wako 17,632, bado katika eneo hili halijafanyika kazi nzuri. Na hili sio swala la mahakama, kwa sababu ninyi majaji, mahakimu mnasubiri kuletewa. Kila siku wakienda wanasema upelelezi unaendelea. Ameshapeleleza kila siku, ameshamshika na meno ya tembo, huku anazungumza upelelezi unaendelea. Hapo kwa kweli bado kuna changamoto kubwa katika upande wa wahusika wanaopeleleza. Ninaomba wapelelezaji na wasimamizi wa sheria katika ofisi ya mwanasheria na wahusika wote, hili mlifanyie kazi. Watu wanateseka. Mimi nimeshuhudia ukienda kwenye magereza yetu watu wanalia, na wengine ni kesi za kusingiziwa. Wako watu wamewekwa mle ndani kwa sababu ya matajiri, kwamba nakukomesha utaenda kwanza mahabusu. Ninashukuru DPP ameanza kuchukua hatua za kuzungukia magereza yetu, na ndiyo ambayo yamesaidia mpaka watu waliokuwa wamewekwa kule zaidi ya 1422 kuachiwa mpaka sasa, na hajatembelea mikoa yote. Na kupongeza DPP na kupongeza wizara, endeleeni kufanya hivyo. Lakini niwaombe ndugu zangu wapelelezi, ninyi ndiyo mtabaki yale yaliyozungumzwa na Shehe wa Dar es Salaam kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa shida msipotubu na kumrudia Mungu, kwa sababu roho za watu wasio na hatia zinaangamia kule. Na wala msiwasingizie mahakimu wala msiwasingizie majaji, kwa sababu hamuwapelekei. Na saa nyingine hata kupelekwa mahakamani lazima uhonge ili kesi yako ikasomwe. Mnawapa shida mahakimu, mnawapa shida majaji, lakini mnawapa shida roho za watu zinazopata shida zikiwekwa kule. Nawaambia ukweli, mtakwenda kuyalipa. Badilikeni. Na niwaombe viongozi wa dini, kaliombeeni sana swala hili, ili hao wanaochelewesha kwa makusudi wakapate laana, ili Mungu akaanze kuwaadhibu wao kabla ya wale waliowaweka mahakamani, waliowaweka mahabusu kuadhibiwa. Hiki ndicho eneo pekee ambalo bado lina changamoto sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi wenzangu, hili ni vizuri nalo tukalifanyia kazi. Bado liko Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuwa sasa kuna jumla ya mashauri 20 yenye kubishaniwa kodi kiasi cha dola za Marekani milioni 247. Lakini nafahamu pia kuna zaidi ya trilioni 21.5 ambayo yamedumu kwa zaidi ya miaka 20 kwa taarifa nilizonazo mimi. Na wafanyabiashara wana kitu wanaita kupaki.
Anapokuwa hataki kulipa kodi kule, anaenda anafungua kesi, alafu anaenda kuipaki na yeye anaendelea kufanya biashara. Hili eneo nalo tuliangalie vizuri. Zaidi ya hapo, kuna matatizo ya kukosekana kwa maadili, ikiwemo kuendeleza vitendo vya rushwa, kubambikiza kesi kama nilivyosema kwa baadhi ya watu wenye dhamana ya kusimamia utoaji haki. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana nimezungumza hapa kwamba tuna wajibu wa kukosoa hizo dosari sisi wote kwa pamoja, lakini pia kwa kumtanguliza Mungu ili watu tusiwaonee. Changamoto nyingine ya jumla ambayo bado naiona ni kuendelea kukithiri kwa migogoro ya ardhi na pia dhuluma dhidi ya wanawake, hususan wanawake wajane. Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi ya namna hii kila ninapofanya ziara maeneo mbalimbali nchini. Matatizo ya ardhi, lakini matatizo ya dhuluma kwa wajane na mirathi. Hivyo basi nitumie fursa hii kutoa rai kwa mabaraza ya ardhi nchini kwa kushirikiana na mahakama na wadau wengine kuyapa kipaumbele masuala haya, ikiwezekana hata kuunda timu maalum ya kushughulikia matatizo haya, hasa masuala ya ardhi na hasa masuala ya wakina mama. Sina uhakika kama